Wananchi pamoja na vilabu vya mazoezi mkoa wa Kaskazini Pemba wanatakiwa kushiriki katika matembezi ya miguu siku ya Jumamosi ya tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2022 kutoka Kinyasini hadi viwanja vya Mnazi Mmoja ili kuunga mkono kauli ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ya kutaka kila mwezi wananchi wafanye mazoezi ya pamoja ili kuimarisha afya zao pamoja na kujenga mashirikiano. Akizungumza katika viwanja vya mazoezi, katibu wa vilabu mkoa wa Kaskazini Pemba Mohamed Khamis Hamadi amesema tunaweza kujiepusha na uhalifu wa utumiaji wa dawa za kulevya pamoja na udhalilishaji wa wanawake na watoto, hivyo kila mmoja ajitokeze kufanya mazoezi hayo.
Kwanza tunachukua ile kauli ya Rais wa Zanzibar ambao kuwa yeye alivyozungumza kusema kuwa amehamasika sana na mazoezi na akataka kila mwisho wa mwezi, ina maana kila mkoa ufanye mazoezi kwa pamoja. Kwa hiyo na sisi, ina maana Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu amechukua mwito ule, ina maana sisi tuko katika kwenda nayo pamoja kwa kufanya mazoezi kwa pamoja kwa kila mwisho wa mwezi, ndio tukaika tarehe 26. Tunakataa masuala ya ubakaji. Kwa hiyo ukitizama saizi katika vilabu, kila kilabu unachokwenda, na maana hii ipo kusema kwa jamani, masuala ya haya ya kubaka au madawa ya kulevya yanapigwa vita sana, na ninapotokezea mitaani, basi vilabu saizi vimejipanga hata kwa ndani yake na askari jamii ili kuondosha matatizo haya.
Matembezi haya nazungumzia ni moja ya uhamasishaji, kwa sababu kuna baadhi ya watu siku zote mazoezi huwa wayatafsiri vingine, wanaposema mazoezi ni uhuni, lakini sisi tuliokuwa tayari tushafanya faida tushaipata, kwa sababu mimi mwenyewe binafsi nilikuwa na matatizo ya kuumwa kichwa mwezi mara tatu, lakini nashukuru kutokana na mazoezi yale matatizo yanaondoka. Wengi wetu twawafanya hii bonanza hili la tarehe 26 ili kuwahamasisha watu watoke majumbani wajiunge na mazoezi.
Sababu matembezi ni jumla ya mazoezi, na mazoezi ni kitu ambacho tulichoshishitizwa kwamba tufanye mazoezi kwa ajili ya afya zetu. Hili jambo hili nimelifurahia na nimeunga mkono vizuri, na lisiwe leo tu, liendelezi katika hizi tarehe ambazo zilizopangwa kwa ajili ya hili.
Kwa wingi vijana wa klabu mbalimbali tujumuike katika mazoezi hayo yatakaoanza hapa, tutakaojumuika hapa KMKM, tutapitia na vilabu vingine, tutajumuika wote Kinyasini, tutakuja zetu mpaka Mnazi Mmoja. Sisi wanayanga, wanake wilaya wetu itakuwa ni wanayanga. Tumejipanga vizuri kwa veterani, kwa vijana au wayanga. Kwa hiyo mimi nahisi watu wajumuike kwa wingi kuja kuangalia mashindano hayo inshallah tarehe 5 na tarehe 6 biidhnillah.
Na matembezi yatakuwa ya aina yake kiasi fulani.
7, 8.